Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ambapo siku ya leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huo utavikutanisha vilabu ambavyo vinafanya poa ama vinafanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara na vilabu ambavyo vina wafuasi wengi kuliko vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba na Yanga. Ifahamike mchezo huo siku ya leo utakuwa ni wavuta ni kuvute, kwa sababu iwapo Simba Sports Club watashinda siku ya leo, basi watatawazwa kuwa mabingwa wa Vodacom Premier League kwa misimu minne mfululizo. Lakini iwapo watapoteza ama watatoa sare, basi watakuwa wamevurugiwa mipango ya kutoa ubingwa huu dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kupitia kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Mohamed Dewji, kwa upande wake ameweza kuamsha shamra shamra za ubingwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Cha kwanza, mwekezaji huyo ameweza kutoa fungu nene ama donge nono kwa wachezaji wa Simba Sports Club iwapo wataifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande wa Simba, wao wamewekewa shilingi milioni 300 mezani iwapo mnyama atamdondosha Yanga siku ya leo katika dimba la Mkapa. Lakini ukiachana issue hiyo, vile vile kwa upande wao Yanga na wao wameweza kujibu mapigo. Kwa upande wa Yanga wao wameweka milioni 500 mezani. Iwapo Yanga watashinda, basi wachezaji na benchi la ufundi litaweza kulamba donge nono la shilingi milioni 500. Lakini kwa Simba wao wameweka milioni 300. Hiyo ni posho kwa wachezaji ambao watafanya vizuri siku ya leo kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine turudi kwa kile ambacho amekisema mwekezaji Mohamed Dewji katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika mchezo huu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuposti picha akiwa amevaa uzi mwenye mwekundu akiwa ndani ya gari, kisha akaandika hivi: Tarehe 3 Julai ni siku ya Wekundu wa Msimbazi. Tunaenda kuweka rekodi yetu pale kwa Mkapa katika debi moja kubwa sana barani Afrika. Akahitaji Simba Sports Club tuhakikishe uwanja unakuwa mwekundu inshallah. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa mwekezaji Mohamed Dewji. Kwa upande wake anawahamasisha mashabiki wa Simba kwamba wajae uwanjani, wahakikishe kwamba uwanja unakuwa ni mwekundu, kwa sababu ukiangalia mechi hii Simba ndiye mwenyeji, yani Simba ndiye anayeuandaa mchezo huu. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni siku ya Simba, na huenda siku ya leo Simba wakatawaza kuwa mabingwa wa Vodacom Premier League msimu wa mwaka 2020 2021. Lakini kwa upande mwingine tunakupa takwimu kidogo tu za michezo ya Simba dhidi ya Yanga. Fahamu Simba na Yanga katika hii Kariakoo Derby basi wamekutana michezo 105, lakini Yanga yeye ndiye anaongoza kwa kupata ushindi mechi nyingi. Yanga akashinda 37 huku Simba yeye akishinda 31. Na katika michezo 105 waliocheza basi wameweza kutoa sare michezo 37. Na fahamu magoli ya kufunga, Yanga kafunga mabao 150, yani kamfunga Simba mabao 150 huku Simba yeye akifunga mabao 136. Na magoli ya kufungwa ndo kama hivyo, Simba amefungwa mabao 150, Yanga amefungwa mabao 136, na Yanga ndiye anayeongoza kwa kutokuruhusu mabao, yani clean sheet. Yanga ametoa clean sheet 43 katika michezo 105 huku Simba akitoa clean sheet 32. Hizo ni takwimu tu, lakini takwimu hizi zinaonyesha Yanga wako juu zaidi ya Yanga, ambapo takwimu hizi ni za mwaka 1900 kuanzia mwaka 1965. Lakini shughuli ipo kwa kocha Didier Gomes da Rosa, ambapo mpaka sasa tunavyoongea ni unbeaten, kwa maana kwamba hajapoteza mchezo wowote tokea ajiunge na Simba Sports Club katika michezo ya VPL, yani kwa maana kwamba Vodacom Premier League. Na kocha huyu michezo ambayo aliweza kufungwa ni ya klabu bingwa barani Afrika, aliweza kufungwa na Kaizer Chiefs na Al Ahly, na wote wako fainali katika lile kombe la mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara amecheza michezo 14, ameshinda michezo 12 na kutoa sare michezo miwili na hajapoteza mchezo hata mmoja. Je, siku ya leo ataweza kupoteza dhidi ya Yanga? Hatujui mimi nawe, lakini kaa nasi hapa hapa, tutaendelea kukupa updates kuhusiana na mtanange huu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.